Ni vema kujiuliza, je, kibali kikipotea mtu afanye nini? Je, abaki katika kulialia na kuhuzunika? Je, kama ulikuwa unakubalika mambo yakabadilika, je, uwakimbilie wanadamu badala ya Mungu? Ni vizuri mtu kuwa mwangalifu na kuwa na maamuzi mazuri ya kumwendea Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi maisha yao yamepinda, yameharibika, yameharibiwa, yamechafuriwa na maamuzi mabaya. Wakati kibali kinapopotea ni muda mwafaka wa wewe kukaa na Mungu wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kibali kikipotea, elewa mambo yafuatayo. Moja, kama unaona umepitia kwenye mapito na unaona haupati majibu, fanya yafuatayo. Mlango mmoja kufungwa ni hatua ya mlango mwingine kufunguliwa katika jina la Yesu. Ukisoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inaeleza kama unaona mlango huo umefungwa, kuna mlango mwingine. Haiwezekani Mungu akaweka mlango mmoja kwa ajili ya maisha yako. Ipo milango mingi kwa ajili ya maisha yako. Mmoja ukifungwa, upo mlango mwingine. Jina la Yesu libarikiwe.